Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes, bwana, moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na Simba kupindua meza kunako usajili wa Stephan Aziz Ki, ambapo mchezaji huyu hapo awali alikuwa akihusishwa kujiunga na klabu ya soka ya Yanga bila kusahau Pyramids ya nchini Misri. Sasa uongozi wa Simba kupitia mtendaji mkuu mwanamama Barbara Gonzalez wameweza kupindua meza, na mpaka sasa tunapoongea Simba wameweza kuinasa saini ya Stephan Aziz Ki. Kwa mujibu wa taarifa ambayo siku ya leo imeweza kuwa gumzo, ni mkataba ambao mchezaji Stephan Aziz Ki ambao ameweza kupewa na klabu ya soka ya Simba Sports Club, yani pre-contract, yani mkataba wa awali, ambapo kwa upande mwingine ifahamike klabu ya soka ya Simba imeamua kwenda kumchukua mchezaji Stephan Aziz Ki. Hii ni mara baada ya mchezaji huyu kuonyesha kiwango safi akiwa na kikosi cha ASEC Mimosas cha nchini Ivory Coast akiwa ni raia wa Burundi. Mkataba ambao Simba wameweza kumpa mchezaji Stephan Aziz Ki basi huenda ukamfanya mchezaji ambao analipwa vizuri katika kikosi cha Simba. Mkataba huu ambao umevuja ukitoka kwa CEO wa klabu ya soka ya Simba mwanamama Barbara Gonzalez unasema hivi: mkataba huu umeandikwa tarehe 1 Juni ya mwaka 2022 na ameandikiwa Stephan Aziz Ki akiwa katika nchi ya Ivory Coast katika majukumu ya kikosi cha kukitumikia ASEC Mimosas akiwa ni raia wa nchini Burkina Faso. Na mkataba huu unasema hivi: reoffer letter for professional contract with Simba Sports Club. Wakaandika dear Mr. Ki, as per the above subject heading, Simba Sports Club is near on signing a pre-contract for the 2022-2023 season. The term for our offer is as follow. Hapa wakimaanisha kwamba wamemwandikia mkataba mchezaji Stephan Aziz Ki, ambapo mchezaji huyu mkataba wake utakuwa ni kama ifuatavyo. Full name ni Stephan Aziz Ki, wakimaanisha kwamba jina la huyu mchezaji ambao wanataka kumpa ofa ni Stephan Aziz Ki. Wakaandika duration 2 year, wakimaanisha kwamba Simba wanataka wamsajili kwa kipindi cha miaka miwili, na starting date Simba wanamtaka kuanzia tarehe 1 ya mwezi wa 8 2022. Salary per year, wakimaanisha kwamba salary kwa mwaka mmoja Stephan Aziz Ki atakuwa akilipwa dola 10,000 kwa kila mwezi, ambapo dola hizi 10,000 ni sawasawa na milioni 23 kwa mwezi, na kwa mwaka mmoja Stephan Aziz Ki atavuna milioni 276 kwa mwaka ndani ya kikosi cha Simba. Kwa hiyo akisaini miaka miwili, kwa sababu mkataba huu unamaanisha Simba imempa wa miaka miwili, basi atavuna milioni 552 kwa miaka miwili. Na Simba wanataka kumsajili kwa mwaka mmoja, hela yake ya usajili atalipwa dola 140,000 ambazo ni sawasawa na milioni 322 kwa mwaka ambazo atakuwa akipokea kama hela usajili. Lakini kwa upande mwingine ifahamike, kwa miaka miwili mchezaji huyu Stephan Aziz Ki atavuna milioni 644 kama fedha za usajili. Kwa hiyo ukijumlisha milioni 644 na milioni 552 za usajili, basi mchezaji huyu atavuna zaidi ya bilioni 1.2 kwa miaka miwili ambayo ataitumikia klabu ya soka ya Simba Sports Club. Vile vile ndani ya mkataba huu Simba wameweza kusema kwamba iwapo mchezaji Stephan Aziz Ki atauzwa akiwa ndani ya mikataba ya hii miaka miwili, basi Simba watavuna asilimia 15 za fedha za usajili wake. Huo ndio mkataba ambao kwa upande mwingine Stephan Aziz Ki naye pia ameweza kulithibitisha hilo na kusema kwamba asilimia zilizopo kujiunga na klabu ya soka ya Simba kwa Stephan Aziz Ki kwa sasa ni asilimia 90, huku Yanga ni asilimia 5 na Pyramids ni asilimia 5. Hii ni kutokana na ofa nzito ambayo Simba wameweza kuiweka kwa Stephan Aziz Ki. E bwana, hii yote imetokea mara baada ya Simba kumkosa Victorien Adebayor ambaye amesajiliwa na RS Berkane ya nchini Morocco. Kwa hiyo Simba akaona ni wakati sasa wa kumleta playmaker huyu Stephan Aziz Ki ambaye alionyesha kiwango kikubwa kunako mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kama ni mdau wa Simba, kama ni mdau wa soka, nenda eneo la comment ka comment kuhusiana na Stephan Aziz Ki kuja kuitumikia klabu ya soka ya Simba. Kwa upande wako taarifa hizi umezipokea vipi? Nenda eneo la comment ka comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.